Mheshimiwa Fred Ikana aliungana pamoja na wakazi wa Shinyalu sehemu ya Lubao kwenye hamasisho la masuala ya sheria na mahakama.
Mimi ni mkazi wa Shinyalu. Mheshimiwa Ikana ni mbunge wangu. Sasa alinipigia simu akaniambia kwamba ana huu mkutano kuhamasisha wananchi wake, akaniambia nipitie ili I give him support.
Niko na uhakika hapa miongoni mwetu kuna akina mama, kuna vijana, kuna wazee ambao wamekuwa wamesongwa na masuala ya kisheria, na kwa sababu ya hali ngumu ya kiuchumi na udhaifu wa kimapato hawajaweza kupata nafasi ya kutafuta haki yao. Lakini kwa ajili ya nyinyi kuwa hapa siku ya leo pamoja na officers wenu wote, niko na uhakika hapa kuna watu wamesaidika.
Na wakati polisi anakushika, haimaanishi ya kwamba akikushika kwa kesi basi hiyo kesi ni lazima iende kotini ama iamuliwe kotini. Wakati polisi anakushika, kesi analeta kwa mkuu wa mashtaka kama DPP ili aweze kuangalia hii kesi yuko na ushahidi ya kupeleka huyu mtu kotini. Kama haina, basi haitafika kotini, hiyo kesi itaishia hapo.
Ukiwa mtu hapa Ikolomani ukuja Kakamega, hawataruhusu uchukue plea kabla ya serikali ikupatie nani wakili. Lakini makosa mengine ukitaka kuyatenda, tenda kama umeangalia mfuko wako, unaweza afford wakili.
Ni yangu, nikitaka kujenga nyumba nitajenga pale, nikitaka kuuza nitauza. Lakini county government haiwezi tu kuuza shamba kwa sababu ni hapana, si mtu binafsi, ni mali ya umma. Asanteni sana. Na yale yote tunasema hapa hayahusu kesi fulani, tunaongea kwa jumla. Kwa hivyo mtu asitoke hapa akasema Judge Otieno ulijibu swali langu, alafu kesho kotini umwambie judge usigeuke, ulisema jana. Hapana. Asanteni sana.
Mzee akikufa, vijana wanaenda kotini kufanya succession. Baadaye vijana wawili wanatoka ndani, wanauza mashamba yao, wanaenda wanaponda raha. Later on wanakuja wanaweka objection kwa ile succession imewekwa kotini. Koti inawachukulia sheria kali wale ambao walipewa shamba wameuza, na tena wanakuja kuweka objection kwa ile succession imewekwa kotini.
Kwenye hafla hiyo kulikuwa na mahakimu, mawakili na wakuu wengine wa sheria akiwemo Jaji Aggrey Muchelule.
Kwa sababu naheshimu kazi ya muhimu ambayo anafanya. If you have a good case, you win. If you have a bad case, you lose.
Hapo mbeleni tutakaa pamoja na nyinyi ili tuweze kupanga mkutano mwingine ama hafla nyingine kama hii, tuiweke katikati mwa Shinyalu, aidha pale Shinyalu Market ama pale Khayega, ili kuhakikisha wale ambao hawakuwezeshwa kufika kuhudumiwa hapa siku ya leo pia wamepata nafasi ya kuja kuleta changamoto zao za kisheria, nao pia waweze kusaidika.
Ukweli, ukitaka kutoa siku ya hukumu, unatoa hukumu yako kulingana vile umeamka na mood zako, ama unatoa tu kwa haki? Kwa anasema tu jaji akiamka vizuri anaweza toa hii, anaweza toa hii. Ni ukweli au si kweli? Mheshimiwa Ikana, asante kuleta mambo kama hii. Leo nimeona live. Thank you very much.
Ile swali kuhusu vile jaji ameamka, ningependa kuongeza kitu moja tu. Maamuzi yetu hayafanywi roadside. Nikitoa uamuzi leo asubuhi ni kitu nimeandika kwa muda mrefu nikafikiria.
Kisha baadaye Mheshimiwa Ikana alizuru shule ya Solio na Shikulu ili kukagua ujenzi na ukarabati wa madarasa yanayoendelea kwenye shule hizo. Shule ya msingi ya Shikulu ilikabidhiwa kitita cha shilingi milioni 3 ili kukarabati madarasa yaliyokuwa kwa hali tata. Wanafunzi wa kidato cha nne kwenye shule ya upili ya Solio walikabidhiwa hundi la basari takriban 750,000 ambayo ni awamu ya kwanza tu ya toleo la basari kwenye shule hiyo. Itakumbuka kwamba Mheshimiwa Fred Ikana ametengea kila mtahiniwa wa shule zote za day school katika eneo bunge la Shinyalu shilingi 5,000.